Hongera sana bro kwa kuelekea Wasafi Festival.
Nashukuru.
Kitu pekee ambacho natamani kufahamu ni kuhusu stage.
Sawa.
Utofauti wa stage utakuwa vipi kwenye Wasafi Festival, kwa sababu isitokee ile kujirudia rudia. Mwanza kuna stage hii, ilitokea hii. Utofauti upi unakuja nao?
Nashukuru sana. Kitu ambacho tumejitahidi, tumekuwa tuna kikao cha mara nyingi cha kwenye stage. Kiukweli stage zetu zinakera, zinaboa. Jamani, hiki pia lazima tukiangalie. Kwamba stage yani jamani ni gharama sana. Na ndio maana tukasema kabisa festival lazima iende licha kama umetuwezesha mfano lazima watu walipie pia kiingilio ili vifanyike vitu vikubwa. Lakini stage ni miongoni, kwa sababu tamasha ni stage. Watu wanakuja kuperform pale. Tumejitahidi kuweka designs tofauti tofauti kwa kadri tunavyoweza. Wale wenzetu wa nchi tofauti tofauti wale, zile stage zao mzee wangu zinawekwa dola milioni 1 pale. Ukisema tuende kama zile sana tutoweza, tusidanganyane hapo. Ila stage ya mwaka huu itakuwa tofauti zote ambazo zishakufanyika nchini Tanzania. Lakini ukisema eti kama Coachella, wewe hiyo bado. Lakini hiyo kabisa kama haijawahi kutokea kwenye nchi, stage tunaenda kuiweka. Tumejipanga stage nzuri, stage itakuwa bomba, tunataka tuone zile beauty shot. Sisi stage zetu za kibongo, msanii ukipande pale pachafu. Tunataka clip, mtu umependeza, umevaa cheni zinaonekana, miwani inaonekana. Ndio vitu tumevipanga, production proper. Watu wetu wakija, vyombo vya habari visimame wapi vipate coverage nzuri. Kila mwandishi, kila watu wapate nafasi ya kupiga picha za wasanii wao. Kwa stage tumepanga proper kweli kweli. Mamoto, macheche, manini, yani kaeni vizuri tu waandishi. Kisogea vibaya mpigwa cheche.
All right.
Yes. Hongera sana Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla. Mimi swali langu lingetoka nje hapa kidogo. Diamond ni mtu ambaye amefanya show kwenye matamasha mengi makubwa duniani, na jana tuliona msanii mwingine mkubwa kutoka hapa nchini pia alikuwa akifanya show kubwa sana, Alikiba pale Uwanja wa Taifa. Sasa masuala ya show kubwa kama zile, huwezi kumuuliza msanii ni msanii, lazima uulize wasanii jua matamasha makubwa pia. Comment ya Diamond Platnumz juu ya show ya Alikiba jana pale Taifa vipi?
Sasa hiyo tabia Diamond hapa kama mkurugenzi bwana Nasibu Abduli. Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa kwenye mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia lilienda vizuri. Yao vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Hao wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa yule msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli bwana. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kiukweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani. Maana yule bwana anaweza akakomka na comment yoyote tu. Lakini kwa mimi kama bwana Nasib Abduli mkurugenzi wa taasisi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
All right. Hii mic inabidi switch switch sana hapa. Hii imeenda.
Yes.